Kuna mtu huwa unaota ndoto, mambo makubwa Mungu anakuonyesha. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anakufunulia, lakini katika hali ya uhalisia unakuta mambo hayaonekani. Maombi haya yataenda kuleta mahali popote zipo baraka zako, yataenda kuteka baraka yako popote ilipo. Kuna mtu unanisikia, baraka zako zimetekwa mahali, zimekamatwa mahali, zimezuiliwa mahali. Maombi haya yataenda kuziteka baraka zako na kuzifanya zije kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Mungu ametubariki baraka zote, na kitabu cha Mithali ile sura ya 10 mstari wa 22, Biblia inasema kwamba baraka za Bwana hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Kuna huzuni imeingia kwenye maisha yako, kuna hofu imeingia kwenye maisha yako, kuna hila imeingia kwenye maisha yako, imeua baraka zako. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akuamshie baraka zako. Pokea neema mahali popote ilipo baraka yako iweze kuamka. Naamsha baraka zako kwa jina la Yesu. Mungu akuinue, Mungu akutetee, Mungu akusaidie, Mungu aziinue baraka zako popote ambapo baraka zako zimezuiliwa. Naziomba na kukuombea baraka zako zikujilie katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mzuri huu. Napokea baraka zangu mahali popote zilipo, naziteka zinijilie kwa jina la Yesu. Nazifungua baraka zangu zinijilie kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ananisikia, baraka zake zimezuiliwa. Mwingine anaota ndoto, mambo makubwa yanaonekana, lakini kwenye uhalisia hakuna kitu kinafunguka, hakuna vitu vinaenda. Nafungua baraka zako, ziwe za kifedha, ziwe za kiafya, ziwe baraka za chochote ambacho ulihitaji Mungu akufanyie wepesi. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Nateka baraka zako kama zilichukuliwa na maadui, kama zilikuwa zinatumikishwa huko kwenye kuzimu, kama kuna watu walikuwa wanatumia baraka zako popote, na kuombea kwa jina la Yesu, baraka zako zikujilie, baraka zako zikurujie katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyokuwa inatumia baraka yako ikuachie kwa jina la Yesu. Navunja kila nguvu za kipepo ambazo zinatumia baraka zetu, toka kwa jina la Yesu. Ninalipua na kupiga kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinatumia baraka zako kikuachie kwa jina la Yesu. Baraka zako zikujilie, baraka zako zikujilie. Pokea wepesi, pokea amani, pokea kibali, baraka zako zikujilie. Nateka baraka kila mahali, teka pamoja nami, teka kushoto, teka kulia, kaskazini, mashariki, magharibi, pahali popote zipo baraka zetu tunaziita kwa jina la Yesu. Ita baraka zako, ita kwa jina la Yesu, ita kila eneo. Njoo baraka, achilia mahali ulipokuwa umefungwa. Njoo baraka, na kuita baraka, na kuita baraka, baraka za kimaisha, baraka za kimbingu zikujilie kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Mungu, pokea baraka za Mungu, na kuombea baraka zikujilie, na kuombea baraka zikujilie kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, baraka zikujilie, na yale yote ambayo Mungu alikuwa anakuonyesha kwa njia ya ndoto yakawe kweli, yakawe dhahiri. Mungu akayafungue, Mungu akayafanya yakawe dhahiri katika jina la Yesu. Nafungua mipenyo ya kifedha, narejesha baraka za rohoni zije mwilini, zipokee kwa jina la Yesu, zipokee kwa jina la Yesu. Pokea mibaraka hiyo, pokea baraka hizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuombea baraka za Mungu ziwe juu yako. Pokea baraka za Mungu, pokea baraka za Mungu popote ulipo. Nguvu ya Mungu iko hapa, nami naiachilia kwako. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Naziteka baraka, nazileta kwenye maisha yako, zipokee katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akupe wepesi, baraka zikae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Maombi haya ni dawa na tiba kwako. Yarudie rudie, yatainua imani yako na kusogeza kiroho. Pengine unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho zaidi, karibu kwa WhatsApp kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Usiache kusubscribe kuwa mmoja kati ya familia wa Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.